Mambo vipi mwana SnS, karibu sana. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Keysha hapa. Ana video yake mpya ameachia siku kama 5-6 hivi zilizopita, kutoka kwenye albamu yake Mwangaza ambayo ilitoka mwaka uliopita, mwaka jana. Wimbo unaitwa Sikinai, na video fulani hivi naona comments nyingi wanasema gym imekubali. Eh? Wanasema gym imelipa au vipi? Nini? Tupe siri, maana wengine tuna struggle sana kupunguza mwili. What's the secret?
Nimepunguza kula wanga.
Okay.
Kwa hiyo kwa wiki nakula wanga mara mbili.
Ukizungumzia wanga Mswahili anataka ajue ni ugali, wali, si ndio?
Aha. Ehe, nimepunguza kula ugali, wali, chipsi, ndizi. Ndizi kidogo naweza nikapiga hata moja hivi, lakini wanga. Ugali, ndizi. Yes.
So menu yako ikoje sasa hivi like in a week?
Nikiamka asubuhi napiga maji ya moto. Alafu ikifika mida saa 6 napiga matunda. Matunda yangu aina mbili tu.
Nini?
Nanasi na papai. Alafu baada hapo maji maji mpaka saa 10 au 11. 10 11 nakula samaki na mboga. Kwa nini nimesema kila moja kwa moja samaki? Ndio chakula kikubwa ninachokula kwa sababu nina shida sasa hivi kama ya meno kidogo. Kwa hiyo kuku naona kama mgumu, na mimi nakaa Dodoma, unajua kuku wa kienyeji.
Ngumu.
Ehe, kwa hiyo nakula zaidi samaki. Samaki na mboga mboga. Na katika mboga mboga zangu mchicha, bamia na bilinganya. Yeah. Yes. Baada hapo basi sili tena. Nikitokea siku nimekula labda mtindi, nimekula mtindi. Nimekunywa mtindi.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo kwa wiki wali mara mbili umesema.
Mara mbili. Yaani either Ijumaa ile mchana.
Na hiyo mchana au usiku?
Ehe, hiyo ni kitu kingine sasa. Hata nikila nakula once. Siwezi kula usiku. Yaani baada ya saa 11 siwezi kula. Ehe. Kwa hiyo nakula usiku. Hata nikila wali. Kwa mfano Ijumaa, unajua Ijumaa ni sikukuu ya Waislamu eh?
Yeah.
Kila Ijumaa. Kwa hiyo na hata kwenye kufunga sunna zile Ijumaa ni kwamba hauruhusiwi kufunga kwenye sunna, achana na Ramadhani. Kwa hiyo Ijumaa ile inakuwa ni kwangu sikukuu. Kwa hiyo nyumbani kama wanapika biriani, nakula biriani vizuri tu. Ila nakula mara moja nikishakula. Kwa hapo nakuwa sasa nakula saa 8. Kama ni biriani nakula saa 8. Nikishakula, maana kitoka asubuhi sijala kitu hapo, kumbuka.
Yeah.
Nakunywa zangu maji maji tu ili kidogo nini wanasema huko ipate pate kidogo kupata kitu tumboni. Kwa maji maji tu, afu saa 8 ndo nakula. Nikila hapo sili tena. Yes. Kwa hiyo naweza Ijumaa na Jumapili.
Kwa maana yake
Yes. Au Ijumaa siku nyingine, kwa mfano nikija Dar ndo naharibugi kidogo. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Nakula chochote, chips nini, lakini once.
Okay.
Kwa mfano leo nimekula chips. Yaani nilikuwa nina hamu na chips vumbi.
Chips kavu mayai. Okay.
Ehe. Kwa hiyo nimekula chips. Chips mayai. Unajua mayai ni protein, sio shida.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nimekula chips lakini sili tena mpaka usiku. Mpaka kesho yake yani.
Yaani unataka kuniambia ndio umefunga leo?
Yaani ndio nishamaliza hapo.
Hauli tena?
Sili tena. Yaani kama nitakula hapa ni maji na au yogurt.
Okay.
That's it. Yes.
Na so basically ni unachelewa kulala.
Na nachelewa kulala. Mind you kwamba nachelewa kulala.
Unalala saa ngapi?
Kwa hiyo naweza mimi hata niende kitandani saa 2 nitakuja kulala saa 6. Umeona? Kwa hiyo imagine toka saa 11 sijala. Si ndio?
Yeah.
Mpaka saa 6 ndo nalala. Kwa huu muda wote huu niko, si mnashauriwa na madaktari kwamba mwe mnakula mwisho saa 12 ili kwa sababu ulale saa 2 saa 3 ndo muda mzuri wa kulala.
Yeah.
Sasa mimi nachelewa kulala. Kwa hiyo automatically siwezi kuongeza nini mwili.
Kwa maana yake unakuwa na muda mzuri mwingi wa kukisaga chakula kile na
Mwingi wa kufunga, yes. Kwa sababu chakula ukila saa 12 ukalala saa 2, of course umepata muda hapo wa kusaga.
Yeah.
Lakini sasa mimi nitakuwa nimepata muda zaidi.
Mwingi zaidi.
Kwa sababu maana yake nitakuwa na movement hapa katikati. Kama hivi nazunguka, nimekuja hapa, naenda wapi na nini.
Yeah.
Mpaka saa 6 nakuja kulala tayari na sili tena chochote. Chakula maana yake nalala tumbo likiwa empty.
Yes.
Chakula kishatumika.
Yes.
So basically ni menu tu umerekebisha, sio masuala ya mazoezi wala nini. Au mazoezi unafanya?
Ehe, na swala la mazoezi nimeanza kama wiki 3 zilizopita.
Yeah.
Na mazoezi sisi wabunge mara kwa mara tunafanya mazoezi. Yaani ukishakuwa bungeni pale tuna sports zile za wabunge.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo unaposhiriki kwenye mabonanza kwenye nini lazima uandae mwili. Kwa mfano sasa hivi nimeingia kwenye mchezo wa volleyball. Naanza kucheza volleyball. Kwa hiyo na move.
Ndio unajifunza ama usha kucheza enzi hizo?
Zamani sana nishawahi kucheza.
Kwa hiyo sio mgeni kihivyo.
Wakati niko shule Kampala niliwahi kucheza.
Mm.
Kucheza volleyball na rugby.
Okay.
Ndio napenda zaidi rugby. Sema kwenye mchezo wetu hamna rugby. Kwa hiyo nacheza volleyball. Na sasa hivi nimesahau kabisa, sasa hivi naanza kujifunza tena.
Mm.
Kwa hiyo lakini sasa ule mchezo unanisaidia kufanya mazoezi kidogo. Yaani unakuwa haujakaa tu. Kwa sababu kitendo cha kuamka asubuhi saa 11. Kwa sababu sisi tunaenda mazoezini saa 12.
Mm-hmm.
12 mpaka urudi kujiandaa uende bungeni saa 3. Yes.
Okay.
Kwa ule muda tukishamaliza mazoezi tunakunywa maji. Yes. Kwa hiyo automatically unapungua.
Lazima upungue.
Ukiweza yani unapungua. Lakini ukiendekeza kula huwezi kupungua. Kwa sababu imagine kutoka pale uende kantini pale, kuna kantini ya bunge pale, kuna misosi mizuri saa 5, saa 4 ile break ile baada ya maswali.
Yeah. Mm.
Unatoka pale nje unapiga zako labda pale kuna chapati, kuna mandazi, kuna sambusa, yani kuna vitu ambavyo unaona kabisa hivi vyote hivi hata kama ni breakfast lakini vinatumika kwenye mwili. Na sisi muda mwingi tunatumia kwenye kukaa. Hiyo ni issue nyingine. Yaani kazi zetu ni muda mwingi tunakaa.
Yeah.
Hiyo ni tatizo kubwa zaidi. At least tungekuwa labda unakula afu una move kutoka hapo unaenda hapa, unaenda hapa, kidogo kile chakula kinatumika. Lakini tutoka pale tunakaa tunasikiliza hoja. Kutoka pale unaingia kwenye kikao kingine ni mule mule ndani.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa huna movement. Yes.
Kwa hiyo kantini sio muhudhuriaji sana siku hizi.
Nahudhuria sana kwa sababu saa 6 nishakwambia lazima nile matunda.
Okay. Lakini unaenda kantini lakini sio kwa menu ile ya wengine kama kawaida. Kula matunda zaidi.
Yaani kantini pale kuna kila kitu. Kwa hiyo nakunywa zangu chai ya tangawizi na napiga na matunda.
Oh, nice. Nice. Sawa, kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakiona kwenye Sikinai kapungua, na nimekuwa nikiangalia comments pia hata kwenye Instagram wanasema hivyo hivyo, basi siri ndo hiyo. Sasa
Sijaenda Uturuki.
tuongee kuhusiana na video yenyewe. Actually very nice video, watu wamesifu sana. Sasa mimi nikawa nashangaa, mkawa nasema mbona Keysha ndio uvaaji wake huu siku zote, ni hata kabla hujawa mheshimiwa, wewe ni mtu unayevaa decent siku zote. Nikawa naona umevaa vizuri, umevaa kiheshima. Nikawa nashangaa ni kama watu wanauliza makofi polisi wakati ni kawaida.
Si ndio mimi nimeshangaa. No, labda hawajaona suruali.
Okay.
Tafsiri yao labda ya mavazi wameenda hadi kwenye suruali. Ndio maana wameona tu nguo ndefu, that's it, umeona ni maadili zaidi.
Yes.
Uvumilivu niliimba nilikuwa nimevaa suruali.
Okay.
Yes. Kwa wanamuona sasa Keysha anazidi kuongezeka kuwa mkubwa zaidi. Yes. Lakini haimaanishi kuvaa suruali sio mkubwa. Naweza kuvaa suruali, lakini inategemea hiyo suruali nimeivaje. Yes, kwa mfano si nimevaa suruali.
Hata hapa amekuja kapiga jeans moja kali sana.
Hata hapa nimekuja nimevaa jeans. Yes.
Yeah.
Nimevaa jeans na shirt. Kama sio kama sivai, navaa. Umeona? Sababu mi sio mkamilifu hivyo.
Yeah.
Lakini siwezi kuacha labda kiungo changu wazi, kitovu and so forth. Siwezi.
Yeah.
Yeah.
So video clean, shout out sana kwa Traveler.
Travel katisha.
Katisha kafanya kazi nzuri sana. Ni wapi? Naona ile green nzuri sana sehemu ile ya kama resort fulani. Ni wapi?
Unajua what happened?
Yeah.
Muda mrefu sana nilisha kumpigia simu Traveler kumwambia kwamba nataka nifanye video ya Sikinai. Yaani Sikinai ni kama weakness yangu. Yaani ni wimbo ambao kwanza nausikiliza muda mwingi sana katika album yangu.
Yeah. Unauelewa. Okay.
Naupenda, yani I love the song. Kwa hiyo mara nyingi nikishasikiliza nilikuwa na mood za kusikiliza, tunampigia simu Traveler. Traveler, nataka tufanye video ya huu wimbo. Ananiambia, wewe tu. Basi hivyo.
Yeah.
Hivyo sasa juzi kati hapa baada ya kuwa naenda kwenye kumsupport my brother Tale kwenye event yake, Akanambia kwamba kuna utalala wapi? Nikamwambia nafikiria labda kwa kakaangu Shabibi. Akaniambia ya lakini kule kama mbali kidogo, kwani usilale jimboni kwangu kabisa? Nikamwambia okay, wapi? Sehemu fulani hivi amazing inaitwa Gwata.
Yeah.
Nikamwambia nzuri, wewe icheki Instagram. Kuicheki ile kaona mbona kama kuna kitu fulani hivi naweza. Kwa hiyo badala sasa ya kwenda kupumzika vacation, lakini kwenda kumsupport na brother, sababu nilikuwa nimesema niende a day before ili ni enjoy kidogo and then ndo niende kwenye shughuli yake.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba baada ya kupumzika ikaenda ni kazi. Mimi sijawahi kupumzika, nasemaga kila siku. Yaani sijawahi kupumzika. Kila ninapotaka kupumzika lazima ni create something.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nikajikuta naenda kwenye hiyo kufikiria kwamba nifanye kazi na Traveler. Kwa hiyo nikampigia simu Traveler. Na uzuri Traveler alikuwa yuko tayari. Yaani nikamwambia Traveler, bwana nina jambo lakini unajua mimi tena mzee wa last minute. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Nafanyaje? Nguo zenyewe yani it's so funny. Nguo zenyewe sijafanya hata fitting. Yaani nimemwagiza tu fundi nitengenezee nguo fulani, nguo fulani. Nikachagua rangi, nikachagua nini. That's it. Kwa hiyo nguo kaja nazo Traveler mpaka location.
Okay.
Kwa hiyo tumefika pale, tumeshoot, tumefanya kazi katika siku ambazo tumeplan kufanya kazi. Tumemaliza. Yani the place is beautiful.
Yeah.
Yani hata wewe panaitwa Gwata.
Panaitwaje? Gwata.
Gwata Camp.
Kwenye jimbo la Babu Tale.
Gwata Camp. Kwenye jimbo la Babu Tale. It's really nice place.
Ndio maana napasifiaga sana kule.
It's really nice place. You should go. Yani utaenda na wife utaenjoy. Yes.
Yeah, ndio maana imetoka hivyo, yani green. Kama umeitazama video actually, kama hujaitazama kwenye description ya interview hii nakuwekea link, katazame uweze kuelewa kile tunachokizungumza hapa. Macho yako yatavutia na pengine unaweza ukapenda siku moja nayo kwenda kutulia pale.
Na unalala almost outside the experience.
How?
Yani yes, watu wakiendaga campus wanalaga kwenye mahema yale, wanafunga sio na zipu, yani wanafunga, yani mnyama hawezi kuingia.
Yeah.
Ile ni almost outside kwa sababu imezibwa na mapazia tu, ambapo mapazia yenyewe yanapepea pepea hivi. Kwa hiyo yes, yani the way ilivyotengenezwa hiyo room.
Ah. Ndio kwa hivyo.
Ukikaa mule ndani mchana unafungua madirisha yote, ni kwamba uko nje tu, upo kama kwenye kibaraza.
Okay.
Lakini usiku ndo unafunga yale mapazia. Kwa hiyo usiku unasikia tu vindege ndege, hakuna mbu hata kidogo.
Hamna mbu?
Unasikia tu vindege ndege na wanapuliza dawa nadhani, wanaitreat a place, yeah.
Yeah, uko vizuri. Okay.
Yeah.
Wow, nice. So, Sikinai ndo video yake, lakini actually iko kwenye album yake ya mwaka jana, Mwangaza, ikiwa na collabo za hatari sana. Kuna ile collabo na Kiba, vipi ile bwana ile?
Bwana, unajua kuna mtu ananiuliza, sasa kwa nini hujafanya nyimbo na ile video ya Kiba ndio hujaitoa rasmi na nini? Nikasema sitaki albamu yangu ionekane ni kwa sababu ya watu fulani ndio inaenda kufanya vizuri.
Yeah. You're right.
Nataka iendelee kukua kwa sababu mimi ni kama nimerudi kwenye mziki. Unajua nimetoka kwenye mziki wa analog, sasa hivi nimeingia kwenye mziki wa digital. Kwa hiyo hata ukuaji wangu unaweza kuona ni taratibu, na sitaki kuchezea numbers, sijui kufanyaje, nataka nione nikijiona nikikua kwamba sasa nakuwa, kwamba kama nimepata watu 2000 manake ndio hao ambao wameanza kuwa attention na mimi.
Organically. Kweli.
Umeona? Kwa hiyo sasa nataka nizitoe zile kazi ambazo tayari zinanitambulisha mimi tu kama mimi. Kwa hiyo kama ya Kiba wataisubiri, baada ya hizi zingine itakuja ya Kiba.
Ndio itakuja. Okay.
Umeona? Lakini nikisema nianze na Kiba nitashindwa kutoa zingine, kwa sababu kila nitakayotoa watu wataona, unajua ile ndo kali zaidi. Sasa I need to see, yani waone kwamba hii kumbe kuna kazi nzuri, umeelewa ambazo niko mwenyewe, kwamba mimi mwenyewe nimesimama mwenyewe humu ndani na yani hiyo ndio ilikuwa lengo.
Ambazo uko mwenyewe.
Na hii ni style ambayo aliwahi kuitumiaga sana Ruge Mutahaba marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko.
Yeah.
Alikuwa anasema mara nyingi alikuwa anatamani msanii akue sio kwa kutumia nguvu nyingi, ila akue aone, yani kuna muda anaacha tu yeye, anapeleka tu kazi, hawaambii chochote kwamba afanyeni promo nini, anataka aone yeye mwenyewe anajitengeneza nguvu yake, anajitengenezaje.
Nguvu yake.
Hata akija kuingiza sasa aone kwamba kuongeza nguvu, manake aone kwamba huyu mtu sasa anaelekea. Ndio upimaji mzuri pia wa biashara.
Yeah.
Biashara yoyote ukianza kwa promo kubwa, Umeelewa? Yani kwa kiwango kikubwa cha pesa unafeli.
Yeah, inabidi uanze kukua.
Unafeli. Na ndio maana unakuta hata watu wengi au watu wengi wanaostaafu wanavyoanza biashara huku tayari jua yani tayari magharibi hiyo.
Yeah. Yeah. Maana wageni wapya. Yeah.
Sasa unajikuta wanafeli kwa sababu biashara inataka upate experience.
Yeah.
Kama unaanza mtaji wa milioni 5 ukue kuanzia. Mfano mzuri dada yetu Shilole.
Yeah.
Unamuona akikua, ameanza kuuza huku, anaanza, ameenda sijui kwenye ile sehemu, unamuona akikua, anaanza ku advance, anaenda Dodoma. Yaani unamuona anakuwa, yaani unamuona. Kwa hiyo hilo ndio
Kwa sababu ukianza hivyo unaanguka sana, unaanguka unanyanyuka.
una learn.
Sasa imagine una milioni 500 umeiweka afu ikaanguka, imagine hiyo loss inavyokuwa.
Si ndio? Yaani una learn na kabisa. Kabisa. Yaani una learn, na uta learn vipi?
Yes.
Una learn through makosa.
Yeah.
Unavokosea unajua kabisa hapa nilikosea wapi nini. Na ndio maana matajiri wengi sio wasomi.
Kabisa.
Chunguza.
Kabisa.
Kwa sababu yule ambaye sio msomi, ule muda ambao wewe unasoma, yeye alikuwa anaanguka huko.
Anaanguka sana huko.
Yaani sasa baadaye ukija huku mshindi huyu mtu.
Yeah. Ah, kweli kabisa. Mark Zuckerberg ka drop out. Kina sijui nani mwanzilishi wa Microsoft Bill Gates pia naye elimu yake. Huwezi kukuta mtu kama huyo ana PhD sijui ana nini, hapana.
Sasa huo muda saa ngapi wewe uwe unasoma ufanye biashara?
Yeah. Kweli.
Sio rahisi. Yaani you should choose. Kama unataka kuwa mfanya biashara, uwe mfanya biashara. Kwa mfano wabunge wenzangu wengi huko nyuma pia waliingia kwenye biashara baada ya kuingia bungeni.
Yeah.
Baada ya kuona sasa wamepata mkopo, hii mkopo huu unaweza kufanya biashara. Na wengi wanafeli. Sio, umeelewa vizuri? Na ndio maana mimi Keysha, jamani mnipokee, nimerudi kwenye kazi yangu ambayo naijua vizuri zaidi. Kwa sababu nikisema nifungue sijui duka kama Nifa pale,
Sio mambo yako hayo.
it's not my thing.
Yeah.
Yaani sio kitu changu. Umeona? Sijui hata, yani sijui hata price wanaziweka vipi.
Yeah.
Yaani mimi nitajua tu kisomi kwa sababu nimesoma, yes.
Wewe tukupe mic pale.
Lakini yeye anajua kabisa akiuza ili shati 20,000 ameinunua kiasi gani, ili manake hapo atajua how to deduct traveling allowance, nini accommodations na nini.
Yeah.
Si mnaelewa vizuri? Anajua, yani mimi najua kwa elimu, nimesoma, najua namna ya kuondoa, kutengeneza faida ili ipatikane kielimu.
Yeah.
Ni tofauti na sasa yule anaona, ana experience.
Kinadharia.
Yaani akienda akinunua shati 10,000 akaja kuuza 20,000, anaona kabisa hili ni hasara. Baadaye atakuja tena atauza 25,000 au 30,000, kwa sababu anapiga hesabu mara mbili yake ndio faida, kwa sababu ndani hapa kuna other costs. Sio, umeelewa?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo yeye anajua tofauti na mimi. Kwa hiyo sasa ndio maana mimi nimeona muziki ndio kazi ambayo mimi naijua, naiweza. Yaani sijui biashara ya muziki, lakini najua muziki. Kwa hiyo biashara ndo najifunza sasa hivi. Yes.
Na actually umenyoosha sana kwenye album ya Mwangaza. Nyimbo ziko nzuri sana actually, na kisauti kulinganisha na kwamba umekuwa busy kwenye utumishi bungeni na mambo mengine, lakini Keysha bado kisu chako kina kata nini? Ni kwa sababu unafanya mazoezi au unakuaje? Au ni just talent kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekubariki?
Mimi nasemaga kila siku na nakuwa muwazi na naapa mbele za Mungu.
Yeah.
Mimi sijawahi kufanya mazoezi ya muziki. Sijawahi. Kwa sababu nikiangaliaga mazoezi ya muziki yanavyofanyika, mimi sijawahi kufika hizo. Lakini nadhani nimezaliwa tu.
Yeah.
Nimezaliwa nikiimba. Mimi toka shule watu wakisikia sauti yangu walikuwa wanasema, "Oh wow, una sauti nzuri."
Yeah.
Madrasa nikiimba, yani hivyo nikisoma, nikiwa kwenye membari pale wana feel kwamba nina sauti nzuri. Kwa hiyo nadhani ipo tu ndani yangu. Kwa hiyo mimi mazoezi yangu kama labda ni leo hii nisikie nyimbo ya msanii fulani imetoka, nikaa naimba imba tu.
Yeah.
Yes, na unakuta mtu mwingine anasema, "Wow, unaimba vizuri." Kama vile mwenyewe au si unaelewa eh? Kwa hiyo hivyo ni kuimba tu kawaida, lakini mazoezi hasa ya vocal sijawahi kufanya.
Yeah. Fanyagi kabisa.
Yaani sio, I'm not proud of that. Natakiwa nifanye, lakini unajikuta tu sijui ni uvivu, sijui ni nini, lakini mimi mazoezi yangu hivyo naimba imba tu. Napenda music. Mimi naweza nikaimba hata bafuni naimba. Chochote nachokifanya naimba, naweza kuwa kwenye basi nasafiri na wabunge wenzangu, niko zangu kwenye AirPods naimba.
Si unaelewa, yani hivyo tu. Niko hivyo. Naenda kwenye mazoezi ya volleyball, nikiwekwa bench wengine wacheze, najimbia imbia, yani it's within me, yeah.
Yeah. Muziki umekuzunguka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mwangaza hii sio kwamba ndo tumemaliza hapa.
Yes.
Kuna matarajio ya kuingia studio na kufanya kazi zingine mpya tena baadaye.
Yeah. Nilisema nimerudi rasmi. Siwezi kuweza kushindana na wengine kwa namna wanavyotoa kazi zao kwa aba ile interval, lakini wataendelea kuwa wananisikia.
Yeah.
Siwezi kusema kwamba nitakuwa baada kila mwezi mmoja natoa nyimbo au miezi miwili, no. Siwezi kuwa na hiyo consistency sababu nina majukumu mengine na ni muhimu sana hayo majukumu pia kuyafanya, na hayatakiwi kunifanya mimi niwe busy sana huku kuliko nisahau majukumu yangu, kwa sababu hata hao walionipa majukumu watashangaa, huyu mbona yuko busy zaidi huku bila kutushughulikia sisi ambao tumempa hiyo nafasi. Kwa hiyo nitakuwa natoka kila mara baada ya muda fulani. Yes. Kwa hiyo nataka wale ambao jamani tumemisi muziki wako, zile message nisizione tena. Yeah.
So bungeni, kwenye sanaa kuna uwakilishi wa kufurahisha sana. Kuna wewe, kuna Mwana FA, kuna Tale. Tale ndio kwa bosi wako na nimefurahi kwamba bado unamsupport na bado mko close hivyo. Unajisikiaje kuwa na wenzako kwenye bunge? Na mwingine ndio hivyo naibu waziri kabisa.
Yani unajua mfano juzi tulikuwa tumekaa na Fei, tulikuwa tunazungumza masuala ya politics za South Africa na nini.
Yeah.
Nikamwambia Tale, tulikuwa tumekaa Tale, Mwana FA na mimi. Nikamwambia Tale, la maisha yanabadilika sana. Hebu angalia Mwana FA anavyozungumza kuhusu politics sasa hivi. Yani wakati zamani alikuwa anazungumza kuhusu Jay-Z. You know, it's so fun. Yaani unajua?
Conversations zimebadilika.
Si unaelewa? Yani kweli tumekaa kabisa, yani tunazungumza kuhusu politics.
Huyu Zuma huyu alichokifanya ANC balai.
Yani ANC, yani huyo jamaa sijui kafanyaje, sijui nini, yani yani ni maisha fulani hivi ambayo of course unajua, kwa mfano kama mimi na Tale, watu hawajui kuhusu mimi na Tale.
Si wanafanyaje hapa? Yeah. Yeah.
Mimi na Tale hatujakutana kwenye muziki. Yes.
Okay.
Mimi na Tale tumesoma madrasa moja. Wote tumesimama kwenye membari moja tukisoma Quran. Tumefundishwa na ustadhi mmoja. Wadogo tukiwa wote.
Okay.
Na Tale mimi na yeye tumesoma shule moja ya msingi, shule ya msingi Karume. Umeona? Kwa hiyo tumekutana kwenye muziki tunajuana.
Mlikuwa mmeachanaje? Yeye darasa la ngapi, wewe la ngapi?
Yeye amenitangulia, of course, amenitangulia madarasa.
Okay. Lakini wakati anasoma unamuona yule pale.
Yeah. Kwa sababu madrasa tulikuwa tuko wote.
Aha.
Umeona? Yaani kuna siku amewahi kupost picha yeye, mimi nikiwa mdogo na yeye akiwa mdogo kwenye member.
Mko pamoja.
Yeah, yani tuko pamoja kwenye hiyo nini, hiyo shughuli ilikuwepo pamoja wote.
Okay.
Yes. Lakini picha tofauti, yani picha hiyo tukio, lakini amechukua picha yake na amechukua na picha yangu.
Aha. Okay.
Ameziunganisha. Kwa hiyo hatujajuana leo. Yaani hatujajuana leo. Kwa hiyo kazi zetu, nafasi zetu tunakuwa pamoja. Yaani tunakuwa pamoja. Kwa hiyo sisi tukikaa mule ndani huwa tunakaa tunasema asante Mungu. Unajua mtu kuwa mbunge, trust me, trust me.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu ambaye hatamani kuwa mbunge. Nakwambia ukweli. Kwa sababu nini? Sio kwa sababu ubunge ni nafasi kubwa sana, ila mbunge ndio nafasi pekee ya kumfanya mtu akue kuwa mtu yoyote. Umeelewa maana yangu sijui kwamba leo hii ukitaka kuwa waziri utawezaje kuwa waziri bila kuwa mbunge?
Lazima uanzie ubunge kwanza.
Ukitaka kuwa naibu waziri utakuwaje bila mbunge?
Yeah.
Ukitaka kuja kuwa rais utakuwaje bila mbunge? Kwa sio kama mbunge ni nafasi kubwa sana, wasione watu wanavyokimbilia ubunge kwamba ni nafasi kubwa sana, ila ndo njia ya kuwa kiongozi mkubwa. Kwa na sisi tumefika kwenye eneo ambalo siku yote mtu anaweza kuwa mtu yoyote.
Yeah. Shangaa mkeka wa saa 7 usiku KEYSHA pale kapewa kitu.
Yaani mtu yoyote anaweza kuwa mtu yoyote pale unapokuwa kwenye bunge.
Yeah. Yeah.
Kwamba anytime usimdharau mtu, anytime. Nani alijua kama Mwana FA anakuja kuwa naibu waziri?
See. Can't even imagine.
Si unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo ni sehemu ambayo ndio platform pekee. Kwa hiyo huwa tukikaa wenyewe kusema kweli tunasema alhamdulillah, kwa sababu mimi na Tale tunajua tulipotoka.
From the street. Mimi nimekaa Magomeni pale Mikumi, mtaa Msanga Garden namba 1, mtaa Msanga namba 1. I was nobody. Nobody. Nilikuwa nakaa nyumba ya vyumba 6, chumba kimoja tunaishi mimi na babangu na mamangu.
Ah.
Yes. I was nobody. Umeona? Kwa tunavyosema tunataka tuende kuwasemea wenzetu, hatuact pale, hatuko kwenye maigizo. Tunajua tunachokizungumza. Tukikuwa tunazungumza kuhusu shida, tunajua. Mimi mama yangu alikuwa anaweza kunipa shilingi 1000 ya kwenda shule kula, afu yeye akiwa hana kitu nyumbani. Nasema mwanangu wewe chukua tu inenda.
Nitajua cha kufanya.
Mimi nitajua cha kufanya. Naenda pale Benjamin Mkapa, naenda kula, nakula chips nini, wote wanaona kama vile mtoto akishua. Kumbe mama yangu amesacrifice buku yake ili mimi nisiende kushawishika, niwe kuwa mtoto mzuri. Lakini hiyo buku ilikuwa inaweza kunisaidia mimi nikienda shule pale, baada ya muda fyu, napanda daladala naenda zangu kwa Master J Masaki kwa ajili ya kurekodi nyimbo. You can imagine. Umeelewa? Kwa hiyo nabana na ile nakula kidogo, nyingine naenda studio kuhangaika kwenye mastudio ku. Kwa hiyo tukiangalia tulipotoka na safari tulizopitia, huu mziki tulipoutoa na ulipo sasa, ndio maana Tale bado anastahili kuwa na heshima. Mimi sijawahi kupata heshima hiyo hiyo kwenye huu mziki. Na wala mimi I don't care, I don't give a damn kabisa, nisijali. Lakini tukisema mapito tuliyopitia ya mpaka tulipofika hapa, I thank God myself. Sihitaji mtu aone tuna vitu gani tumefanya au tumepitia mangapi au kutu appreciate. Mimi I appreciate myself. Yes.
Sasa Keysha, mwaka 2020 wasanii wengi sana walichukua fomu, alafu wengi wakalaza uso, asilimia kubwa wengi hawakufanikiwa. Unadhani ni nini walikosea nini? Like, kwa sababu wewe uko kule kabisa, mentality ikoje? Au kuna kitu wanakosea?
Nadhani ni Mungu tu. Muda haujafika.
Okay.
Ni muda tu haujafika. Na sio kama mimi nimefika pale mimi ni mjanja sana au ndo nina akili nyingi sana au nina techniques sana, lakini nadhani muda hujafika. Kwa sababu wajumbe ni wale wale, ni binadamu kama wengine. Utazungumza nao, kumbuka wale wajumbe wanazungumza na watu wengi. Kuna sehemu watu wanagombea watu 100, 200. Huyo mtu mmoja anaenda kusikiliza watu 200, kila mtu anamuomba yeye. Huyu mtu ana maamuzi ya kuamua mwenyewe, lakini anayemuongoza pale ni Mungu. Mchague huyu. Sio kwa sababu wewe una kigezo gani ama ni bora kuliko wengine. Hapana, hauna ubora wote, ila ni kwamba Mungu alitaka wewe ndo uwe kiongozi wa wale watu. Ndio maana hata huyo mtu akawa convinced kukuchagua wewe kwa sababu ni among many. Kwa hata wao ni muda, hawataki kukata tamaa. Leo hii mimi nimekuwa mtu yoyote anahitaji ushauri wangu wa kuhusu nimepitia yapi, kama anaamini mapito yangu ndio yanaweza kuwa ya kumsaidia, aje mimi nitamsaidia. Lakini kama alijaribu kipindi kilichopita na sasa hivi akarudi tena na wajumbe wakaona kabisa huyu mtu kweli anahitaji kweli kusaidia jamii na anahitaji kutusaidia sisi, basi muda wake ukifika na kimuomba Mungu, muda utafika. Yes.
Nani ambaye hujawahi kumuona kabisa akifanya jitihada za mishemishe za kisiasa, afu unasema huyu kifanya hivi, yani unaona kwamba ana kipawa hicho afu hajijui kwenye mziki?
Kwenye mziki
Ukimwangaliaga anachokiongea, anachoshare, alivyo, nasema huyu he can be something au she can be something.
au namuonaga nani? Namuonaga, wezi amini, namuonaga Mwasiti.
Mwasiti, alafu ana interest kabisa yule. Yule ni mambo ya kijamii zaidi. Alafu sasa si ndio uongozi wa sasa.
Yeah, na ndio maana nasema yes. Kwa sababu hata mimi nimetokea kwenye jamii. Watu walikuwa wajui, kuna muda mimi nilikaga kimya hapo katikati, nilikuwa nafanya kazi za jamii. Nilikuwa nafanya kazi na Oxfam project zao, nilikuwa nafanya kazi na Under the Same Sun NGOs zile kwenye. Unaenda kwenye jamii chini huku unajifunza a lot of things. Unajifunza kuhusu masuala ya unajua kwa mfano nikikuuliza sasa wewe sasa hivi unajua budget ya kata yako, do you know that?
Sijui. Sijui kwa kweli.
Sasa tulikuwa tunafanya kazi na Oxfam Kuwaambia umma wafahamu, wawe wanatambua maendeleo ya sehemu yao, wawe wanajua vipaumbele vilivyopangwa katika eneo lao, wawe wanajua pesa kiasi gani serikali imepanga kwa ajili ya maendeleo yao.
Okay.
Ni very important kujua na ni haki yako kujua. Kwa sasa ni eneo ambalo mimi nilikuza kufahamu na nilijifunza kujua kwamba kumbe mimi kama mwananchi ni haki yangu kufahamu baadhi ya vitu.
Yeah.
Kwa baada ya kutambua kule, ndio imekuwa rahisi mimi kufanya siasa kwa sababu nimeweza kudeal na wananchi kule chini.
Yeah.
Kwa hiyo nikimwona Mwasiti anavyopenda kazi za kijamii, namuona anaweza kuja kuwa kiongozi mzuri, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule ambaye anaenda chini, anajishusha na anaweza kwenda kule akafanana nao. As much as wewe mkubwa kiasi gani, lakini unapokwenda kwa wapiga kura wewe ni mwenzao, wewe unawakilisha kule chini. Kwa hiyo namuona Mwasiti anaweza siku moja anaweza akijaribu.
Mwasiti anaweza akafanya vizuri. Chiti, Black Butterfly. Tafadhali fanya mambo.
Kabisa, namuona akiwa pale.
Okay.
Yes.
Kitu gani ni stressful kinachoumiza akili sana kwenye nafasi yako ya ubunge?
Vingi, lakini vingi sana, lakini kikubwa kinachoniumiza ni kuto kutimiza yale ambayo mimi ndani ya, yani unajua nikwambie kitu, ukiwa unagombea kwenye nafasi hujui mule ndani mambo yanavyoendelea, na unakuwa na assumptions nyingi sana, na unaweza kuwa na plans nyingi sana.
Eh? Yeah. Yeah.
Mi uzuri sijawahi kumwahidi, wakati nagombea sijawahi kuahidi kufanya jambo fulani, and that's the thing that I didn't do.
Yeah.
Nilikuwa nisema kwamba mimi nitaenda kuwa kiongozi mzuri, nitaenda kuwa mwakilishi mzuri, nitawawakilisha vizuri. That's what I did. Lakini sasa ukifika kule kuna ukomo wa budget.
Mm.
Kuna mambo ambayo mimi natamani yafanyike kwenye serikali na hayapushi yaende, lakini hayafanyiki kwa sababu sio kwamba hawataki, lakini unaona hali halisi. Na ukielimishwa na ukiona kabisa, unaona kabisa kwamba kwa hichi kitu kufanyika, mimi ningetamani yani kila mtu mwenye ulemavu awe anapokea subsidy fulani kwenye serikali.
Yeah, kweli.
Umeona, mtu mwenye ulemavu wa hali ya chini, achana na Keysha, achana na kina Manara, achana na nani, sio umeelewa eh?
Mm.
Yule mwenye hali ya chini ambaye yani unamwona hata kutafuta kwake riski ni shida.
Yeah.
Nilitamani serikali iwe naweza kuwahudumia wale watu, kwamba hii TASAF iwe inaenda direct kwao. Lakini sasa ukiangalia kwa bajeti ipi ya serikali yetu, kwa kodi zipi tunazolipa, bado kuna vyanzo vya kodi ambavyo sisi hatujavigundua, au bado tuna miradi ambayo hatujaweza kuitengeneza, au bado tuna resources ambazo hatujaweza kuzitumia vizuri.
Yeah.
Ukiangalia vyote hivyo unaona kabisa bado kuna kitu bado sijakitekeleza. Na kama binadamu ambaye tayari nilikuwa na mipango yangu na sijafikia hayo malengo, unajisikia vibaya automatically, kwa sababu watu wanakuwa wana matarajio makubwa sana kwako.
Mm.
Unapokuwa unaenda pale unakuwa mbunge, wanasema Keysha atatusaidia hiki na hiki na hiki. Hata familia yako tu wanaweza kuwa na matarajio makubwa sana na wewe, lakini ukienda kule uhalisia, things are not like that.
Kweli.
Yes, not like that.
Mm. Kwa hiyo natamani walau kwa mfano mwisho wa mwezi 50,000 naingia kwa mlemavu fulani aliyoko Kigoma kule nini, lakini hiyo hela inatoka wapi?
Umeona? Na ndio maana hata unamuona yes, inatoka wapi?
Bado ni challenge. Yeah.
Bado ni challenge. Na sasa hivi according to the takwimu, watu wenye ulemavu wameongezeka asilimia 11.2 ya population.
Mm.
11.2.
Okay.
Sasa huu ni mzigo mkubwa sana kwa serikali.
Yeah.
Na hapo ukiangalia asilimia kubwa ya watu hao wengi ni maskini. Wengi ni maskini. Asilimia 80 ya watu wenye ulemavu ni maskini.
Mm.
Wachache sana ambao wanajiweza. Sasa serikali inafanya nini? Ndio pale sasa kuna baadhi ya mambo yakiachwa kufanyika ili wao watu waisaidike, bado kuna watu fulani pia watalalamika kwa sababu barabara niliyopita hapo kwako ni mbaya, gari yetu ni iko chini.
Yeah. Kabisa kabisa.
Si unaelewa vizuri? Huyo mtu ukimwambia kwamba hii hela imetoka imeenda kumsaidia mtu mwenye ulemavu, atakuelewa?
Mm. Hakuelewi. Maana naye ana changamoto zake.
Yaani hata kama wewe ungekuwa ni kiongozi, una pesa, una milioni 100 umepewa uchonge hii barabara, lakini hiyo hiyo pesa unatakiwa kwenye eneo lako la kata kuna watu wenye ulemavu wengi uwapelekee.
Mm.
What will you do? Utafanya kile kinachoonekana.
Mm.
Kwamba na kitakuwa kila mtu atakipenda, yani wengi watanufaika nacho na sio kile ambacho mtu mmoja mmoja atanufaika.
Okay.
Yeah.
Na kingine, uko pale kuwakilisha walemavu, si ndio? Kuna ile sasa watu wenye ulemavu.
Kuwakilisha watu wenye ulemavu. Yes.
Yeah. Kuna tofauti.
Yes.
Tofauti ni nini? Tuelimishe.
Ukisema walemavu unasema nini yake.
Yeah.
Ukisema watu umetanguliza utu.
Okay.
Yes.
Good, good. Sasa watu wengi wenye ulemavu wanakutarajia wewe Fozi unawakilisha bungeni. On a personal level, najua kuna baadhi labda wanakutafuta, wamepata namba yako, wamekufuata DM. Hizo zinakupa changamoto kiasi gani? Mpaka najua watu wana shida.
Ndo nazidi kujua kwamba watu wana shida.
Yeah.
Kwa sababu I say watu wanakuja na cases tofauti tofauti sana Bundala.
Yeah.
Na to be honest, as a human being you cannot help everyone. Kuna watu ambao wanaweza kuwa wanakuja kwangu wanakuwa very disappointed kwa sababu sijaweza kuwasaidia.
Yeah.
Lakini kuna wale ambao wanapata bahati na wasaidia kutokana na angalia aina ya shida pia. Unakuja mtu anaumwa, anahitaji kwenda hospitali akatibiwe. Hiyo ni shida kubwa sana. Lakini kuna mwingine anakuja anakuambia mimi sina ada. Hilo jambo yani hiyo najaribu mara nyingi kufanya ni kumdirect kwa kumpa contact za serikali. Lakini kuna mwingine anakuambia dada yangu mimi leo sina hela, yani watoto wangu si hivi na hivi na hivi, hapa si kazi yangu umefanyaje, nisaidie mtaji. Hicho ni kitu kikubwa mimi siwezi kukifanya. Umeona? Kwa hiyo ninamshauri labda nenda kwenye serikali, kwenye halmashauri yako upate, tafuta namna ya kupata mkopo, uweze kujisimamia japo hata ukipata laki ngapi unaweza kufungua chochote unaweza kufanya. Kwa hiyo sasa piga picha hizi simu unazozipokea, kila mtu anakuja na shida yake, unampa laki moja moja. What are you remaining with?
I say. Okay, wewe una familia, una ndugu, una nini?
Oh, yes. Hizi ndio maana utakuta tu watu wanalalamika.
Ngumu sana.
Yaani hawezi kuacha kulalamika kwa sababu ni haki yao kulalamika.
Yeah.
Lakini changamoto ambazo wanakutana nazo hawa viongozi ni kubwa kuliko mnavyoweza kufikiria. Tutaona wengine yale magari ni usafiri tu. Yaani mbunge kuwa na gari kubwa ni kwa sababu maeneo ambayo anayoenda inamlazimu kuwa na gari kubwa ili aweze kufika. Hajakuwa mimi ningekuwa amri yangu mimi dream yangu ni kuwa na Range Rover fulani hivi yani, si umenielewa vizuri, new model.
Yeah. Yeah.
I would love to have that. Si ndio? Kwa sababu ile ni luxury car, you know?
Yeah.
Lakini nitakuwa na aina ya gari ambayo najua kabisa hii itaweza kunipeleka.
Ya kazi.
Nikipigiwa simu faster niko uwe sehemu fulani faster nitaanza safari. Umeona? Lakini Range mara sio taa fulani imewaka hapo dakika mbili, si unaelewa?
Yeah.
Yes, lakini changamoto ni nyingi sana, to be honest. Changamoto ni nyingi sana na hatuwezi kuzimaliza kwa sababu ingekuwa ni hivyo basi Mungu anaweza kumsaidia kumfanya kila mtu awe tajiri, unajua? Lakini alifanya hivi kwa makusudi yake. Kuna ushai kuishi, kuna muda unasema hivi kweli Mungu yupo, mbona anaruhusu mimi nipitie changamoto hizi? Unaelewa? Mungu yupo, na kuna yule ambaye anafanya dhambi nyingi sana ndo mwenye pesa nyingi kuliko wewe ambaye unamwabudu kuliko.
Anafanikiwa, yani yuko vizuri, yeah.
Exactly. Kuna watu hawajui hii tofauti, wanasemaga Mungu amenipa mafanikio hii, Mungu ananipenda. No way. Kuna baadhi ya mafanikio yanakuja ni kama kipimo cha mtihani kwako. Yaani mtihani pase. Kwa sababu kuna watu wanafanikiwa lakini wana mambo machafu. Tumeona mzuri P Diddy. Si ana hela nyingi sana pale.
Lakini madudu anayoyafanya unashangaa.
Mambo madudu yanafanya kwa mafanikio sio kipimo cha kwamba Mungu wewe anakupenda zaidi.
Amekubariki, yeah.
Kuna mtu ambaye ni masikini Mungu anampenda zaidi kuliko hata wewe ni tajiri. That's it.
Unajiona ukiwa kwenye siasa kwa kipindi kirefu zaidi? Kwa sababu unasema unarudi kwenye mziki sasa, kitu ukipendacho unachokiweza zaidi. Au ndo okay. Kati ya muziki na siasa, kipi ni retirement plan yako?
Siasa.
Siasa.
Kwa sababu mziki huwezi kufanya kwa muda mrefu.
Yeah.
Yaani mimi siwezi kuwa mpaka nazeeka nafanya mziki. Yaani sijioni kufika huko.
Ujioni ukifika huko.
I just do it. Mimi kwanza na mziki nafanya just for fun.
Yeah.
Na enjoy, napenda mziki. Napenda tu hivyo. Kuna muda na miss. Yaani nikiona, kwa mfano, yaani nikiona na miss.
Yeah.
Yeah, na I just love music hivyo.
Okay.
Kwa sioni Mziki utakuwepo tu, nitakuwa naimba tu, lakini sio kwamba ndo kazi itanifanya mimi eti ndio kazi nasema nitaretire nayo, hapana.
Yeah.
Najiona kwenye politics kwa sababu mimi naona ni mwenye bahati. Unajua ukiwa kiongozi una bahati, lakini pia una hasara. Lakini hesabu bahati zaidi, kwa sababu unapokuwa kiongozi umepata fursa ya kutenda mema. Unajua helping people, sending, yani kuhakikisha huyu mtu amepona, kuhakikisha huyu mtu amekula, kuhakikisha huyu mtu amepata huduma hizi na hizi na hizi, zile ni kazi za kimungu. Sasa once umepata hiyo nafasi, kama una nafasi, una fursa hiyo, itumie vizuri. Na itakuwa hasara kwako kama wewe Mungu amekupa through you ili wengine wapate, wewe unaibana wengine wasipate. Sasa hasara ni kwako wewe, maamuzi ni yako. Whether ufanye kazi ya kimungu au ufanye kazi ya kishetani. Maana yake ni kujilimbikizia wewe mali kuliko kuangalia wenzako. Umeona? Kwa sasa mimi ninaona kwamba hii kazi ya siasa niliyoipata, though watu wengi wanaamini siasa ni mchezo mchafu na vitu kama hivyo, lakini kama ukiifanya kilillahi, kama una nia kabisa ya kutaka kusaidia watu, yani unaifanya vizuri na Mwenyezi Mungu anakuongoza na unapata thawabu at the same time. Ni kazi ambayo ukiifanya kwa weledi unapata thawabu, lakini ukifanya kwa ubaya unapata dhambi. Ni kazi ambayo ni ya mtihani zaidi. Yeah.
Okay. Kuna trip ulikwenda Marekani. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana, mwaka huu?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Ilikuwa ni trip ya bata au nini?
Hapana, haikuwa bata. Mimi nina familia kwanza kule, lakini ni kutafuta fursa. Unajua mimi na NGO yangu inaitwa Keysha Development Foundation, eh?
Okay.
Ya Empowering Development Foundation. Kwa hiyo unapotoka nje unatafuta fursa, unaenda kujifunza vitu, unatafuta wadau. Ni muhimu sana kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi napenda nifanye kazi ya kusaidia jamii, kusaidia watu. Kwa hiyo NGO ni one of the thing ambayo katika dream yangu nilikuwa nayo, kupitia taasisi niweze kuwa nasaidia watu. Kwa hiyo leo hii niwe mbunge, nisiwe mbunge, lakini niwe na sehemu ambayo naweza kusaidia watu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nilienda Marekani. Yes.
Kwenda kuzungumza na donors kidogo na vitu kama hivyo, sio?
Utafuta tu wadau.
Oh yeah.
Unajua wadau unaweza kuanza hata kwa hata Watanzania wenzako. Unaweza kuwa na part of ya kukusaidia.
Niona ulikuwa na Ligate pale upiga naye picha.
Yes. Yaani hawa watu wanaweza kukupa network ya umuone nani, ufanye nini.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo unakuza ile network. Yes.
Okay. So speaking of family, kwenye picha zako naona una vijana wanne wale. Watoto wa kiume wanne. Ndio watoto wako wale?
Yeah, na watoto wangu watatu wa kuwazaa.
Au? Aha.
Yule mmoja ni mtoto wa mdogo wangu.
Okay.
Yes, lakini ni mtoto ambaye mimi ni mamake. Ni kama mtoto wangu sasa hivi.
Oh yeah.
Kwa hiyo na hesabu nina watoto wanne. Yes.
Hatujawahi kuona Keysha amepiga picha maternity au nini au ubunge hauendani na haya mambo.
Unajua mimi sikuzaa nikiwa mbunge. Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 7. Mimi ubunge miaka 4 sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo
Kwenye ubunge huu hujapata mtoto kipindi hiki.
kabisa.
Okay.
Sijabeba mimi. Na watu kweli wengi hawajawahi kuonaga tumbo.
Kabisa. Kwa nini si unajua tena mambo ya kisanii, fanya photoshoot kali na nini, umeshika tumbo hivi, sio mambo yako hayo.
Bahati mbaya au nzuri, niliwahi kusafiri nikiwa na mimba miezi 9.
Yeah.
Kwenda, yani kusafiri na ndege. Unajua kwenye ndege watu wanasemaga at least miezi 7, eh?
Yeah.
Miezi 9. Nilisafiri tarehe 29 mwezi wa kwanza, nikaenda nikajifungua Mwanza tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2011. Kwa hiyo ina maana hata wale wahudumu hawakuona kama nina mimba. You can imagine kwamba nakuwa na mimba aina gani. Kwa sababu wangeniona nina mimba kubwa, Ya miezi 9 wasingeruhusu nipande kwenye ndege.
Unafichaje? Ah, okay.
Umeona eh? Sio nafichaje, yani mimba yangu inakuwa inakuja nakuwa tu unaona unaweza kuona nimenenepa tu. Sina tumbo kubwa, kumbe tayari.
Kumbe tayari hapo miezi 7 8 unaelekea kujifungua.
Yeah, lakini nakumbuka nilipokuwa CBE, nilipokuwa nasoma pale, kuna baadhi ya watu waliniona nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa mwisho.
Okay.
Yes.
Mm. Na hiyo ya Mwanza ni mtoto wa mwisho, sio?
Wa kwanza, 2011 mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza. Uliamua kwenda kujifungulia Mwanza au ilikuwa alafu kitu kikalipa kikaiva huko huko?
Hapana, nilienda kikazi. Nilikuwa nina kazi, nilikuwa nina kazi na Oxfam by then, yes.
Okay.
Kwa nikasema ngoja niende nikafanye kazi.
Ndio maana unasema upumzikaji wewe. Miezi 9 bado unafanya kazi.
Sipumzikagi.
Ah?
Natafuta hela.
Yeah. Ah, we ni mbishi sana.
Yani unajua mimi maisha yangu hajakuwaga sana, sio mtu sana kuweka maisha yangu hadharani.
Yeah.
Mimi nimefanya kazi na Oxfam, nimeshakuwa champion wa European Union.
Yeah.
Umeona mwaka 2015 hapo. Nilikuwa among, mimi ndio nilikuwa katika wanamuziki wa kike, mwanamuziki wa kiume alikuwa Fid Q.
Mm.
Umeona? Kwa kazi nyingi za EU nilikuwa naenda kufanya mimi pale. Kwa nilikuwa pia kwenye hizo Oxfam GB, tumewahi kufanya project hiyo nilikwambia, ambayo hiyo project ni kitu ambacho kilinijenga sana mimi. Yes. Umeona? Kwa ni hivyo yani. Mimi nafanya kazi muda mwingi, nafanya kazi.
Yeah. Muda mwingi.
Yaani siwezi kukaa mwezi mzima sijafanya kitu. Yeah. Siwezi.
So, familia iko Dodoma muda wote.
Yeah.
Okay. Hapa da unakuja mwenyewe.
Yeah. Ndugu na jamaa wapo.
Mm.
Yes.
Shift ni ya kuhama kutoka maisha ya Dar kwenda Dodoma ikoje? Na of course sasa hivi kila mtu uko kule, hasa sasa serikali, wabunge, ikoje?
Mimi nimezaliwa Dodoma.
Ah, okay, nyumbani kule.
Nimezaliwa Dodoma General Hospital nikiwa nikikaa pale Bahi Road.
Mm.
Nilivyokuwa mdogo nimekaa pale kidogo, baadaye ndo nikaja miaka 5 ndo nikaondoka nikaja Dar, nikaanza kusoma nursery Dar na shule.
Mm.
Lakini kila likizo unayojua wewe lazima nije Dodoma. Lazima niende Dodoma.
Mm.
Kwa hiyo mimi Dodoma naipenda naturally, ni kwetu.
Yeah.
Naipenda. Yaani sioni tabu kukaa Dodoma. Na mimi ndo mbunge ambaye naweza kukaa weekend Dodoma na nisiboreke. Kuna wengine ukifika Ijumaa tu wanafikiria, si umeelewa Lakini mimi kwa sababu kwanza nina familia yangu kule.
Kuja huku. Yeah.
Lakini hata kabla sina familia, mimi naweza kukaa Dodoma bila shida yoyote.
Mm.
Kwa sababu mimi sio mtu wa outing sana. Mimi ni mtu wa nyumbani sana.
Yeah.
Kwa hiyo hamna tofauti. Mtu ambaye wa outings Dodoma ataboreka kwa sababu anaona hamna places nyingi za kwenda. Lakini mimi ni mtu wa nyumbani.
Yeah.
Yaani mimi nikae nyumbani pale, either nifanye shughuli zangu za nyumbani au ni watch series, niangalie vitu, nisome baadhi ya vitu kujifunza na vitu kama hivyo.
Moja kati ya vitu ambavyo unajua unapenda mpira na wewe ni mwana Yanga wewe.
Ah, damu kabisa.
Eh? Alafu kwa Uingereza ni Manchester United.
Yes.
Umeanza kupenda mpira lini?
Toka nikiwa mdogo.
Okay.
Marehemu mjomba wangu ndo alikuwa amenizoesha kwenda mpirani.
Yeah. Kuangalia kabisa mechi yani.
Yes. Kabisa, yani mpirani anachukua pale Jamhuri, tunaenda pale tunaangalia mpira.
Ah, hiyo Dodoma hiyo sasa.
Kwa mimi ni Dodoma.
Okay.
Kwa mimi ni Yanga toka mdogo.
Mm.
Yes. Manchester nilianza kuwa na akili ukubwani.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilijiona ni mjanja, natakiwa ni Manchester.
Okay, locally Yanga mmefanya vizuri sana, hongereni. Lakini kule nje mambo magumu kidogo.
Kule tuna hivyo hivyo, lakini sio mbaya.
Uko nao tu lakini.
Tupo lakini tunajikongoja.
Okay.
Tunajikongoja.
Muziki zaidi ya kusikiliza muziki wa nyumbani, unasikiliza nini? Unasikiliza R&B, unasikiliza hip hop?
Mimi nasikiza muziki yote.
Okay.
Mimi bwana naangalia movie zote, nasikiliza muziki wote.
Mm.
Sana tu, na Arabic songs, sijui Indian songs, sijui Nigerian songs.
Yeah.
Yaani ili mradi muziki mzuri. Mimi ni timu muziki mzuri. Na hata Bongo nishawahi kusema mimi ni timu muziki mzuri.
Mm.
Whoever, mimi sio timu msanii, mimi ni timu muziki mzuri. Whoever anatoa kitu kizuri, I'll appreciate. Mimi ni kwanza, mimi kati ya watu marafiki zangu wote wanajua Keysha ni mtu ambaye Ukijua kuna wimbo mzuri umetoka, yeye ndo yani hit song lazima mimi ndo wa kwanza niwe nimemtumia.
Ushai nani, yeah.
Yaani mimi kabisa, kwa mfano Jay Melody alivyotoaga ule wimbo Nakupenda, mimi ndo mtu wa kwanza kuwatumia watu.
Unazizani mapema sana. Yeah.
Alafu watu wakaanza kusikia fanya vizuri, wanaanza kuniambia, wewe unajuaje nyimbo nzuri?
Yeah, wewe uliuona una thamani mapema sana.
Naambia no, mimi na sikio, yes. Sasa achana hiyo, mimi kwenye album mfano ya ALIKIBA, album simetoka ile yote, mimi ndo mtu wa kwanza kuwatumia rafiki zangu wote nyimbo ya Utu,
Yeah. Yeah. Utu, yeah. Na ndio ikaje ikafanya vizuri.
ikawa ndo nyimbo bora. Si umeelewa? Kwa hiyo najuaga nyimbo gani nzuri na sikio hilo la kujua nyimbo gani nzuri. Kwa hiyo mimi ni timu muziki mzuri. Msanii yoyote, whether awe mkubwa ama mdogo, as long as umetoa kitu kizuri, nitakisikiliza na nitaenjoy.
Yeah.
Kwa mfano mimi ndo rafiki zangu ndo niliwatumia nyimbo ya nani, ya Api ile ya Wanafiki.
Ah.
Umeona eh? Na baadaye wanaanza kusikia, Keysha unajuaje? Na mimi no, hata Winnie yule mdogo wangu ananiambiaga, how do you know? Na mimi no, yani sijui, ndo niko hivyo yani. Nikisikia kitu kizuri kwenye kichwa changu na yani nasema hiki ni kizuri
Uko available kwa mtu ambaye anataka ushauri wa bana na nyimbo 5 hizi hapa Keysha, nitoe ipi?
kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu kama una sikio hilo, maana yake ni wewe ni critic mzuri sana kumwambia hii hapa inaenda.
Yani
Hizi kazi 5 hamna ndugu yangu, karekodi zingine.
I'm telling you, wewe unaweza kuna kitu unakisikia mimi sikisikii, kuna kitu mimi nakisikia, na hicho kitu ninachokisikia kuna wengine watakisikia.
Yeah.
Yaani nina kipaji hicho cha kujua huu ni wimbo mzuri.
Yeah.
Nakupa tu mfano mzuri kwenye albamu yangu. Sawa? Nyimbo zote nzuri, sawa? Lakini kuna nyimbo nzuri zaidi.
Yeah.
You understand? Eh? Lakini mimi ukiingia kwenye Instagram yangu, angalia nyuma katika nyimbo, katika albamu yangu ni nyimbo gani nilikuwa naiimba zaidi? Ni Sikinai. Sikinai. Yaani na kuna siku nilirekodi nikaa naimba imba, watu wananiuliza, "Huu wimbo gani?
Yeah.
Huu yani ni wimbo ambao nikasema okay. Kwa watu wanajua kitu kizuri. Nilikuwa na Traveler namwambia kabisa hii nyimbo, yani nyimbo kali, yani hata nilipoifurahia ile nyimbo watu kila mtu alikuwa anaona. Sababu nilikuwa nipo muda mwingi na Traveler kwenye wakati tunatengeneza zile nyimbo. Naambia Traveler, huu wimbo mkali sana. Wao wanachagua nyimbo zingine ndio zote nzuri, lakini hii kuna kitu, yani kuna kitu inacho ambacho mimi umeona, mfano Uvumilivu. Unajua the way nilivyotengeneza Uvumilivu. It's so funny.
Yeah.
By the way, Uvumilivu ulikuwa ni wimbo wa ukweli. Ni kweli nilimpenda mtu by then. Umeona? Ni story ambayo nikipiga story hapa saa hizi huwezi kunielewa.
Eh.
Lakini ule wimbo nilirekodi, niliutunga hiyo hiyo siku ambayo huyo nilomtungia akausikia. Yaani sitaki kusema sasa mazingira, akausikia. Akaniambia kaimbo kazuri, you need to go and record. Lakini nilikuwa nimemuimbia yeye, lakini na yeye alijua, lakini bila kuniambia kwamba amejua kama nimemuimbia yeye.
Eh. Akakausha tu.
Kwa sababu sio mpenzi wangu, hakuwa mpenzi wangu.
Ah.
Yes. Kwa ni wimbo fani mimi niliona ni kitu kizuri. Yaani mimi nikirekodi tu kitu na kiona hiki ni kitu kitamu. Yaani hivyo.
Yeah.
Yes.
Okay.
Na sikio, yani nina sikio.
Kwa hiyo jamani, wasanii, kama umesikiza interview, kama uko kwenye dilemma hujui wimbo gani ambao unaweza ukaenda mjini, yuko available. Tafuta namba yake, muulize dada Keysha, vipi hizi tatu katika hizi kuna hata moja inaweza kaenda, atakwambia. Na uko open, huwezi kumwambia kumpa moyo. Unampa live.
Mimi sina hayo maisha.
Okay.
Sijawahi kuwa na hayo maisha. Kwa mfano, kuna kipindi Babzai aliwahi kunisikilizishaga nyimbo.
Yeah.
Ule wimbo wa Zuena ulikuwa ni muda mrefu sana wa Diamond. Zuena ni muda mrefu. Niliposikia tu mara ya kwanza nikasema this is a very good song.
Yeah.
A very good song. Tuko na Tale sehemu moja Mikocheni. Kaambia this song inatoka lini? Ah, yani utamweza Nasibu. Yani Nasibu bana, yani ana nyimbo nyingi nzuri lakini nataka kuzitoa. Na jamani muitoeni hii nyimbo. Kwa hiyo nikawa mara nyingi naambia hivi Zuena vipi inatoka lini?
Yeah.
Mpaka inakuja kutoka. Tunaona sasa mapokeo yake ikawa makubwa.
Yeah, ilifanya vizuri sana.
Yes. Lakini alinisikilizisha nyimbo nyingine nikachagua ile. Nikasema huu ndo wimbo mzuri. Kwa yani niko hivyo.
Okay. Yuko hivyo. So, Nirudie tena kusema kwamba kazi yake mpya video kutoka kwenye albamu yake Mwangaza inaitwa Sikinai. Video ni mpya sana, tafadhali fanya hivyo kwenye description ya interview hii na kuwekea link yake. Subscribe pia kwenye channel yake kwa sababu naamini kwamba kuna vitu vingi vinakuja. So ombi la watu wengi sana, Team Kiba najua watatamani sana hiyo video iweze kufanyika, wafikirie tafadhali.
Nawafikiria na labda mashabiki sasa mwanzo kumwambia Kiba kwamba sasa tunataka video ya Beautiful King Kiba.
Rais Kiba make ana majukumu yake siku hizi.
Au kwa kweli mimi ninavyoona vijana wanatoka kwenye muziki wanaingia kwenye biashara ya muziki, wanafanya biashara ile ambayo wanaijua vizuri zaidi, wanaenda kupata mafanikio makubwa sana.
Rais wa media. Yeah. Yeah. Sure.
I really appreciate them na kwa kweli wanafanya vizuri, yani wanapambana.
Yeah.
Yani unapomuona mwenzako anafikia mafanikio hayo, usimdisappoint. Usije ukasema eti sijui ile sijui hii ni ya nani, hata iwe ya nani, lakini ameshaonyesha uthubutu, ameshaweza kuinject, ameshakuwa na shares pale. Kwa hiyo huyo sio mtu wa kumwangalia kikawaida, sio mtu wa kumchukulia poa.
Msimchukulie poa. Yeah.
Tunatakiwa tupeane moyo ili tufike. Na wenzetu wanavyozidi kuwa na radio na TV zaidi, na ndivyo ambavyo sisi wengine tunapata fursa. Leo hii nafurahi haipo Clouds peke yake, kuna EFM ya kaka yetu Majay ambaye tumetoka huko zamani sana.
Yeah.
Kuna Wasafi, leo hii nyimbo yangu inapigwa Wasafi. Kuna Diamond pale ameinvest. Leo hii Crown. Yaani natamani na wengine zaidi waendelee kufungua ili sasa watu wapende waweze kusikiza muziki maeneo tofauti tofauti. Wasione sasa kwamba radio ni fulani, ni fulani tu na TV ni hii tu. Yes.
Options zimekuwa nyingi sana sasa hivi.
Zimekuwa nyingi sana. Yes.
Yeah. So shout out sana kwa Diamond, Majay, Kiba na vijana wenzetu ambao wana yeah.
Yeah. Kiba na vijana wengine wengi ambao wanafanya vizuri, lakini kuna Mjini FM pale pia, Tale, Salam na Tale.
Yeah, Salam, SK, yeah.
Yes. Kwa hiyo yeah.
Shout out sana kwao, au sio? Na wengine wanaokuja. Keysha, niseme asante sana kwa kwanza kuja hapa kutoka Dodoma. Najua majukumu ni mengi, lakini kituo cha kwanza kimekuwa ni kwetu hapa.
Yes.
Shukran sana.
Ulijuaje kama ni cha kwanza pia? Ulijuaje?
Kwa sababu sijakuona. Yaani ni rahisi sana kuona huyu mtu ameshazunguka sehemu nyingi kwa sababu ya social media na nini nini, au sio?
Yeah, sure.
So thank you so much kwa kuja hapa.
Yeah.
Na la mwisho, ungependa kuambia nini watazamaji?
Napenda kuambia kwamba watazamaji na nyinyi nao mnatulazimisha sana kuimba nyimbo ambazo hazina maadili. So wananchi, muwe mnatuasa au kutukumbusha na kutuambia tutengeneze nyimbo nzuri zenye maneno mazuri yenye kufundisha jamii yenu ambayo huko mlipo. Watoto zenu wasiimbe nyimbo ambazo zina matamshi mabaya.
Yeah.
Yes, that's all I wanted to say.
Very good. Very, very muhimu sana hilo.
Yes.
Sasa kuna nyimbo nzuri sana, lakini kuna neno lilitumika, wanasema oh, I wish huyu mwanangu asisikie. Kwa hiyo ni kama una uharibu wimbo. Kwa hiyo mashabiki wasi, kama ulivyosema, inaanza kwa wao wenyewe mashabiki.
Yes. Yani tusipause, yani tusikatishe yani nyimbo.
Yeah. Sure.
Ukisikiza mwanzo mwisho unakuwa na confidence, watoto wanaweza wakasikiliza.
Yes.
Yeah, kwa sababu mapenzi ukiimba in a normal way, yani kawaida mtoto anaelewa mapenzi ni mapenzi, anaelewa kupendana, upendo.
Yeah. Anaelewa. Yeah, kupendana, upendo. Yeah.
Yeah.
Lakini kuna ngoma nyingine kilia unatamani ardhi ama umeme ukatike ghafla.
Lakini tafsida, tutumie tafsida basi. Au tutumie tafsida. Tutumie tafsida.
Yeah.
Kwa sababu hata zamani sio kama hizo nyimbo zilikuwa zimbwi, lakini kuna wimbo mfano Muhogo wa Jang'ombe, ni tafsida imetumika mule ndani, lakini mtu mzima mwenye fikra ukifikiria unamaanisha nini, wewe mwenyewe utaweza kuelewa, lakini sio kama zilikuwa zimbwi.
Yeah. Yeah.
Yaani hivyo kata huku na huku msumeno kazi yake.
Yeah.
Ni nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa, lakini akiimba mtoto sasa hivi hawezi kuelewa nyimbo inamaanisha nini. That's what I wanted to say.
Yeah, right.
Yes.
Thank you so much pia kwako wewe mwana SnS ambaye umekuwa pamoja nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala. Asante kwa kutazama mahojiano haya. Kwa heri.
Get in the know, come on and get with us. We